Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Kuna mafanikio ambayo yameshatokea kwa kiwango kutokana na juhudi za wadau mbalimbali. Tukiangalia katika halmashauri ambazo tunazofanya nazo kazi, kuna halmashauri ambazo zimeshaonyesha mfano, ambazo zimeshaweza kutenga rasilimali kwa ajili kwanza ya kugawa pedi kwa ajili ya watoto wa kike bure, japokuwa sio kwa ukubwa kukidhi mahitaji, lakini wamejaribu. Lakini pia kuweka miundombinu ya kuwa na vyoo, miundombinu ya kuwa na sehemu za kutupia taka, lakini vyumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike kwa ajili ya kujihifadhi wakati wakiwa kwenye siku zao, lakini vile vile kuwa na mwalimu maalum wa kuweza kuwasaidia hawa watoto.
Kwa manispaa ya Ilala hilo tunalitekeleza kuhakikisha kunakuwa na hedhi salama kwa wanafunzi mashuleni, shule ya msingi na sekondari. Kwa mwaka huu wa fedha tumetenga bajeti ambayo inaendelea kutumika kwa ajili ya kununua hizo taulo za kike ambayo ni milioni 20. Kwa hiyo ipo milioni 20 na inafanya kazi hizo za kununua taulo na kuhakikisha kwamba zinapatikana katika shule. Lakini hiyo ni moja. Mbili ni kwamba tumetenga milioni 100 ambayo kazi yake ni kujenga hivi vyumba maalum vya kujihifadhia wakati wa hizo siku za hedhi.
Kwenye masuala ya mataulo tunahakikisha kuwa kila shule hasa za sekondari kupitia lile fungu wanaweka, kwa sababu usipoweka kifungu wakati wa kufanya bajeti hauwezi kutoa. Kwa hiyo tunapokuwa tunapitia halmashauri nani bajeti zinazotoka kwenye sekondari tunahakikisha kwa hayo mafungu yapo. Kwa mwaka huu tulipata tu changamoto ya vifungu kwenye mfumo, kwa hiyo ilikuwa inashindwa kutoka, lakini imefanyiwa kazi. Na ili kuonyesha mfano, halmashauri kupitia idara ya afya, lakini kupitia idara ya elimu sekondari samani, na kupitia maendeleo ya jamii tunatenga pia ili kuhimiza wale wa shule kwa kama halmashauri tunatenga na kuwaletea, kwa nini ninyi mshindwe kutenga kwenye vifungu vyenu? Lakini bahati nzuri kupitia maadhimisho mbalimbali huwa tunakuwa na nafasi ya kukutana na wadau, tunakuwa tunawaalika na kuambia kuwa kwa mwaka huu tunaomba tuchangie katika jambo fulani ambalo tunaona ni muhimu. Kwa mfano, wakati wa siku ya wanawake duniani tuliwaalika wadau mwaka huu na tukachangia maboksi, kampuni moja ikachangia maboksi 10, lakini halmashauri pia kwa maana ya waheshimiwa madiwani na wageni wote tukafanya harambee kutumia keki tu ya 20,000 tukapata milioni 1 ambayo tulinunua na tunazigawa kwenye shule. Maelezo mengine atanisaidia mkubwa wangu mwenyekiti wa halmashauri. Kwa hiyo tunakuwa na juhudi za ndani ya halmashauri, lakini tunawashirikisha wadau. TGNP wanafahamu pia ni wadau wetu katika hili.
Mimi nishukuru tu kuanzia mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa hatukupata kifungu, lakini tulilazimisha yani bajeti ambayo tunaenda nayo kupitia elimu sekondari tukatenga pale milioni 2 kwa ajili ya ununuzi wa pedi. Na mwaka huu tukaiweka kabisa, iko wazi, inaonekana kwenye bajeti zetu. Lakini ninachoshukuru kwenye halmashauri, madiwani wenzangu wanaelewa sana hili swala.
Imefika mahali wakati wa kupitisha bajeti, tunapokaa kwa mfano tunapopitisha bajeti ya kamati ya huduma za jamii, madiwani wa kiume wanasimama, mbona hapa hatuoni taulo za kike? Kwa hiyo hiyo nayo imesaidia sana kufanya tuweze kuendelea kutenga bajeti.
Sisi mwaka wa bajeti 17-18, pamoja na uchache wa mapato tulikuwa tukipata Kisarawe, tuliweza kutenga bajeti ya milioni 937,520. Baada ya kutenga bajeti ile, bahati nzuri wenzetu wa TGNP walivyokuwa wanapitia bajeti za halmashauri zilizotenga bajeti yenye mlengo wa kijinsia, Kisarawe tukawa tumetenga na bajeti hiyo, lakini kwa kiwango kikubwa sana. Na mwaka huo huo, mwaka wa fedha 17-18, sisi halmashauri ya Kisarawe tukapewa tuzo maalum na shirika na sasi ya TGNP kwa kutenga bajeti yenye mlengo wa kijinsia, na sio tu kutenga, tukatoa. Na baada ya kupata tuzo ile, sisi ilitupa nguvu kubwa sana.
Pamoja na mambo mazuri ambayo mwenzangu amesema, lakini kikubwa kilichofanya sisi mpaka tukaanza kutenga bajeti ya pads ni kwamba mwaka 2016 mimi na mwenzangu tulihudhuria mafunzo ya GRB yaliyotolewa na TGNP pale Ubungo,
GRB ni nini?
Gender Responsive Budget, tulihudhuria pale Ubungo. Kwa hiyo pamoja na vitu vingi vilivyokuwa vipo katika ile Gender Responsive Budget, sisi tukaamua tupiki hiyo nani ya pads. Kwa hiyo mimi na mwenzangu tukaenda tukajenga uelewa kwa wakuu wa idara na madiwani, tukaweza kuwashawishi na ndio tulipoanza
Kuingia kwenye bajeti.
kuingia kwenye budget.
Oho.
It started from there.
Nashukuru.
Nashukuru.
Asante sana. Kwa hiyo tumeona kwamba kumbe ukienda mahala ukapata jambo sio lazima ubaki nalo. Unaweza ukalichukua ukalitumia na likaleta matokeo makubwa kabisa. Lakini pia kwa masuala kama haya inabidi kuwa na ujasiri, kwa sababu pia wakati mwingine watu hawaelewi, wanaanza kukuambia unatuletea mada gani, kama kaka alivyokuwa analetewa chumbani anasoma, anahangaika na roho yake kuuliza hawezi, lakini hela anatoa. Kwa hiyo tuwe na ujasiri wa kuyabeba na kwenda kuyafanyia kazi.